Kabisa.
Mwanzo tunaanza 37 12 to 36.
Haya, in the book of Genesis.
Yes.
Wale ambao ni wasomaji wa Kiingereza nao watu wa Kiswahili ni Mwanzo. Genesis chapter number 37 from verse number 12 up to verse number 36.
Yes. Ndio.
Na Kiswahili Mwanzo mlango wa 37 mstari wake ni wa 12 hadi mstari wa 36. Na naenda kusoma, ninaamini ya kwamba uko pale, alafu tusome pamoja. Check one two meet. Aya, soma nami, thank you. Inasema hivi: siku moja ndugu zake Yosefu walikwenda kuchunga wanyama wa baba yao karibu na Shekemu. Basi Israeli ama Yakobo akamwambia Yosefu, unajua ndugu zako wanachunga wanyama kule Shekemu, kwa hiyo nataka nikutume kwao. Yosefu akajibu, niko tayari. 14. Baba yake akamwambia, nenda ukawaangalie ndugu zako na wanyama kama wako salama, kisha uniletee habari. Basi Yakobo akamtuma Yosefu kutoka bonde la Hebroni. Yosefu alipokaribia Shekemu, mtu mmoja akamkuta akitangatanga mbugani, akamuuliza, unatafuta nini? 16. Yosefu akamjibu, ninawatafuta ndugu zangu, tafadhali niambie mahali wanapochunga wanyama. 17. Yule mtu akamwambia, bila shaka wamekwisha ondoka, kwa sababu niliwasikia wakisema kwamba wanakwenda Dothani. Basi Yosefu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. 18. Ndugu zake walipomwona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua. Mwathani nikoragwo. Haya, 19. Waliambiana, tazameni yule mwota ndoto anakuja. 20. Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo. Baadaye tutasema kwamba ameuawa na mnyama wa porini. Alafu tutaona hizo ndoto zake zitakuwa aje. Lakini 21, Ruben aliposikia maneno hayo akataka kumwokoa mikononi mwao. Basi akawaambia ndugu zake, tafadhalini tusimuue, msimwage damu, ila mtumbukizeni katika shimo hili hapa mbugani, lakini msimdhuru. Alisema hivyo kusudi aweze kumwokoa Yosefu mikononi mwao na baadaye amrudishe kwa baba yake. 23. Yosefu alipowafikia ndugu zake, wao wakamvua kanzu yake, kisha wakamshika na kumtupa shimoni, lakini shimo hilo halikuwa na maji. Walipoketi kula, wakaona msafara wa Waismaeli wakisafiri kutoka Gileadi kwenda Misri. Ngamia wao walikuwa wamebeba ubani, zeri na manemane. 26. Hapo Yuda akawaambia ndugu zake, tutapata faida gani tukimuua ndugu yetu na kuficha mauaji yake? Afadhali tumuuze kwa hawa Waismaeli, lakini tusiguze maisha yake, kwani yeye ni ndugu yetu, yeye ni damu moja nasi. Ndugu zake wakakubaliana naye. 28. Wafanyabiashara Wamidiani walipofika mahali hapo, hao ndugu wakamtoa Yosefu katika shimo, wakamuuza kwa Waishmaeli kwa bei ya vipande 20 vya fedha. Nao wakamchukua Yosefu hadi Misri. Basi Ruben aliporudi kwenye lile shimo na asimuone Yosefu tena, akazirarua nguo zake kwa huzuni, akawaendea ndugu zake akawaambia, kijana hayupo nami, niende wapi? Basi wakachinja mbuzi, wakaichukua kanzu ya Yosefu na kuichovya katika damu ya huyo mbuzi. 32. Basi no, kisha wakampelekea baba yao ile kanzu, wakamwambia, tumeokota kanzu hii, hebu iangalie kama ni ya mwanao au sivyo. 33. Baba yao akaitambua hiyo kanzu, akasema, ndiyo hii, ndiyo hasa, bila shaka mnyama wa porini amemshambulia na kumla. Hakika Yosefu ameraruliwa vipande vipande. 34. Hapo Yakobo akararua mavazi yake kwa huzuni, akavaa vazi la gunia kiunoni, akamlilia mwanawe kwa muda wa siku nyingi. 35. Watoto wake wa kiume na wa kike wakamjia ili kumfariji, lakini akakataa kufarijiwa akisema, niacheni, nitaendelea kuomboleza kwa ajili ya mwanangu mpaka nitakaposhuka kuzimu alipo. Ndivyo baba yake alivyomlilia. 36 na ya mwisho. Wakati huo kule Misri wale Wamidiani walimuuza Yosefu kwa mtu aitwaye Potifa, mmoja wa maofisa wa Farao, ambaye alikuwa mkuu wa kikosi cha ulinzi.
Asante sana Baba yangu uliye juu mbinguni, nasema ni asante.
Yes.
Mimi ni chombo tu, naomba kutumika na wewe.
Ndio.
Nitumie Jehova kufikisha huu ujumbe kwa watu wako.
Ndio Baba. Oh yes.
Baba, nitakayosema wacha isiwe ni mimi tu, bali iwe ni Roho wako.
Oh yes.
Niongoze kwa njia zako na kwa Roho wako.
Ndio Bwana.
Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Oh yes. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina. One.
Hapa nilipokuwa nasoma hii maandiko, sikujua kana kwamba ama ndugu zako wanaweza tumika kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Rudia hapo tena.
Sikujua kama ndugu zako wanaweza tumika
Toka nitoke.
Kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni Yusufu.
Ndio.
Akaambiwa na baba yake, nenda ukaangalie ndugu zako kama ihali wanalisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuwa pale wakilisha, Yusufu akatoka kama vile ameambiwa na baba yake, akaenda kuangalia ndugu zake akiwapelekea chakula.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndugu akiwa akizungukazunguka akapatana na mtu mmoja, akamuuliza hivi, umewaona ndugu zako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mtu akamwambia, walikuwa hapa lakini wametoka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoka akaelekea walipokuwa wakilisha. Haleluya.
Amen.
Alipokuwa akienda, wakamuona Yusufu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walipomuona wakasema kana kwamba yule muota ndoto anakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Wakiwa hiyo
Sikujua muota ndoto. Kumbe hata ndugu zako wanaweza tumika kumaliza kile kilicho ndani yako.
Ndoto yako.
Kumbe pia ndugu zako wanaweza tumika kuua maono yako. Haleluya.
Amen.
Wakasema ndiye yule anakuja. Amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo verse baba, verse 19.
Hiyo ya muota ndoto.
Ndio. Wakasemaje?
Gũbatithio marĩtwa matarĩ maku.
Hili.
Ndugu zake walipomwona akiwa mbali na kabla hajafika, wakafanya mpango wa kumuua. Waliambiana, "Tazameni, yule muota ndoto anakuja."
Haleluya.
Amen.
Tazameni yule muota ndoto anakuja. Sijui wanakuita majina gani?
Ndio.
Sijui wanakuambia majina gani? Sijui wanakupakia vipi? Wanakuona wanasema hivi, "Tazameni yule masikini anakuja." Sijui wanakuona wanasema aje? "Angalieni kale kamutu.
Ndio.
Ndiko kale kanakuja." Lakini leo naenda kukuambia kana kwamba hawatamaliza Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
ndoto yako.
Hawatamaliza. Ndoto yako haitaisha.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hawatamaliza ndoto yako. Wewe ni mwimbaji. Uko mahali hapa.
Ndio hiyo.
Hawakuhitaji kwa vikundi zao. Wewe ni mwimbaji
Wamejaa madharau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawawezi kukuita. Wewe ni mwimbaji mdogo.
Ndio.
Wakikuona, wanaona hufai kusimama mbele yao. Lakini leo nakuambia, wacha wakuite tu kama mwimbaji kadogo.
Oh my God.
Siku ya Mungu ikifika, watakutafuta.
Kadogo. Amen. Siku inakuja.
Siku inakuja ya
Na ni leo. One.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili neno lilinipa furaha sana. Amen.
Amen.
Nikakumbuka siku nilikuwa nimetupwa. Nilipoanza uimbaji.
Ndio.
Nikaimba hii wimbo na launch ya jinsi hiyo. Nikaalikwa nikaenda kwa Mwaitani TV. Kutoka hapo vita
ikaingia.
Na ni wale ndugu zangu tu wa kanisani.
Wakajua ndoto.
Amen. Wakajua ile ndoto niliyo nayo. Wakapanga kuimaliza. Wakanifukuza kanisa. Nikatoka kwa vita. Lakini leo nashuhudia.
Wako wapi wajionee?
Na launch wimbo.
Ndio hiyo.
Hata wewe watakutafuta.
Ndio hiyo.
Na wanakuja. Wanakuja kushuhudia.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kale kale kamuota ndoto kanatusumbua na ndoto.
Ndio.
Kila mara, oh, kila mara.
Ati kameota.
Nimeota. Kila saa.
Ndio.
Nimeota hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikuambie, hata hao ndugu zako tu unaambiaga ndoto zako, wanaweza tumika kukumaliza.
Ndio. Ema.
Hata marafiki. Haleluya.
Amen.
Wanaweza tumika kukumaliza.
Kabisa.
Huyo rafiki yako unayemuita rafiki wa dhati, unamwambia siri kila kitu, anatumika kukumaliza.
Ndio.
Anaweza kuja kwako, amejivalia ngozi ya kondoo.
Kabisa.
Ndani mwake ni simba. Anataka kurarua ndoto zako.
Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yule yule muota ndoto anakuja. Alipofika, wakapanga kumumaliza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakapanga mpango.
Wakapanga mpango.
Haraka haraka.
Haraka tu. Hivyo walimuona. Na tumumalize huyu. Anatusumbua na ndoto.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni wangapi wanapanga kukumaliza?
Ni wengi sana.
Ni wangapi wameshuhudia kukumaliza?
Ni wengi.
Ni wangapi wanakusanyika kukumaliza?
Ni wengi.
Kumaliza kazi yako. Kumaliza biashara zako.
Ndio.
Ni wangapi?
Ni wengi sana.
Ni wengi.
Usiku wa
Bwana Yesu asifiwe. Alipofika akakamatwa. Haleluya.
Amen.
Akaonyeshwa kichapo hajawahi ona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akatupwa kwenye shimo. Amen.
Amen.
Lakini Mungu halali.
Oh, yes.
Hayo yote.
Ndio.
Mungu alikuwa na kusudi njema.
Alikuwa anaona.
Alikuwa anaona hayo yote. Na ilikuwa tu ni mapito.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilikuwa ni mapito. Usilielie kwa mapito unayopitia. Wengi wetu wanalia. Tunapitia haya. Kwani Mungu wetu haoni? Ninapigwa sana.
Ndio.
Kwani Mungu haoni? Wacha nikuambie.
Ndio.
Hiyo ni kuandaliwa baraka. Karibu
Kuna baraka zinaandaliwa.
Amen.
Amina.
Unaandaliwa baraka mbele zako.
Oh, yes.
Kuteleza kuanguka ndio usifikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Wakamkamata, wakampiga sana, wakamuumiza.
Ndio.
Benjamini ndugu yake akasimama Na akatumwa.
kwa shimo.
Benjamini,
Ruben.
Ruben Akasimama akawaambia, tusimumalize huyu.
Kabisa.
Ni ndugu yetu, ni damu yetu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna uwezekano kunao walikuwa wamepanga kukumaliza, lakini ndugu yako, rafiki yako mmoja tu akasimama akawaambia, hakika huyu tusimumalize.
Amen. Oh, yes. Atakulipa.
Amen.
Amen.
Wakaona watu Mafarisayo wanakuja na mafarasi, wakaamua wamuuze.
Ndio hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wakamuuza ndugu yake. Amen.
Amen.
Walipomuuza, wale waliouziwa juu ya ile ndoto na mipango ya Mungu wakachomeka, hawakukaa na yeye, wakamuuza kwa Potifa.
Ndio. Ndio.
Na wewe nakuambia hivi, usijali na kule wamekutupa.
Huko huko
Usijali na kule umetupwa, hawatapata imani, hawatapata imani huko walikokutupa.
Ndio. Ndio.
Imani hakuna, watakurusha mbele, watakurusha mbele tu kule kulipo na baraka.
Msaada wako. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawakuweza kumaliza kile kilikuwa ndani ya Yusufu.
Oh yes.
Amen.
Ndoto yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu yangu, wacha nikwambie, iliyo ndani yako, hata wasimame vipi na kuambia wataimaliza, hata wainuke wangapi, walale kwa wachawi, walale kwa waganga, wakitafuta ndoto zako, kuambia watakumaliza.
Oh yes.
Nyota yako itakutetea, nyota yako itakutetea, itakutetea, itakumulikia.
Yako lazima itang'aa. Kabisa.
Watajaribu, lakini
Ndio. Ndoto itatimia.
Hawataweza, maana ndoto nakuambia,
Ema. Ehe.
na uko hapa na uko na ndoto, ambia ndoto zako sana.
Kabisa.
Amen.
Maadui ni wengi.
Ni wengi maadui wanaowindana na ndoto zako, hawalali kwa waganga wakitafuta mtoto.
Wa ndoto zako. Ema. Ndio.
Amen.
Amen.
Na ndio maana unaona wengi wetu usiku wakiwa wamelala wanaona manyoka, wengine wananyoka usiku, sio kawaida, ni ndoto unanyang'anywa.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanyang'anywa mtoto, unaona nyoka amekufilisika, unashangaa ndoto za namna gani? Kumbe wachawi kule wanang'ang'ana.
Wanakoroga vitu.
Kumbe yule uliambia ndoto zako alienda kukumaliza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndoto yako, ndoto ya muombaji, ndoto ya muombaji, ndoto ya muombaji haishi,
Itatimia. Lazima itimie. Ndio.
Haishi. Wakamuuza kwa Potifa. Tusomee kati hiyo
Hiyo basi ingine.
Hiyo verse ingine iko hapo mbele.
Tukimbie haraka pale chapter 39.
Yes.
Chapter 39 verse 7. Chapter 39. Hapo tu mbele kidogo. Mwanzo 39 verse 7.
Yes.
Basi baada ya muda fulani, mke wa Potifa akamtamani Yosefu na kumwambia, lala na mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanadhani wagũkori mwe. Verse 8. Lakini Yosefu akakataa na kumwambia huyo bwana wake, kamwe bwana wangu amenipa mamlaka juu ya kila kitu hapa nyumbani, na kwa vile niko
Kabisa. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
hajishughulishi na kitu chochote tena.
Ndio.
Naye hapa nyumbani yeye hana madaraka kuliko mimi.
Yeye hakunikataza kushika chochote isipokuwa wewe tu, kwa kuwa wewe ni mke wake.
Yes. Ndio.
Nitawezaje basi kufanya uovu mbaya kama huo na kumkosea Mungu? Verse 10. Huyo mwanamke aliendelea kumshawishi Yosefu siku baada ya siku, lakini Yosefu hakumsikiliza wala kukubali kulala naye kamwe.
Yes. Ndio.
11. Siku moja Yosefu aliingia nyumbani kufanya kazi yake kama kawaida, na wafanya kazi wengine hawakuwemo nyumbani.
Ndio.
Basi mke wa Potifa alimshika joho lake na kumwambia, "Lala na mimi." Lakini Yosefu akamwachia vazi lake mikononi mwake, akakimbilia nje. Lakini hapo yule mwanamke alipoona kwamba Yosefu ameliacha vazi lake mikononi mwake na kukimbilia nje, akawaita watumishi wake wa nyumbani mwake na kuwaambia, "Tazameni, huyo Mwibrania tuliyeletewa anatuaibisha.
Yes. Ndio.
Alikuja kwangu akitaka kunishika kwa nguvu, lakini nikapiga kelele. Aliposikia napiga kelele, aliacha vazi lake akakimbilia nje."
Yes.
Basi yule mwanamke aliweka vazi hilo mpaka mumewe aliporudi nyumbani.
Ndio.
Akamsimulia kisa kile akisema, "Huyu mtumishi Mwebrania uliyemleta kwetu alinijia ili kuniaibisha, lakini mara tu nilipopiga kelele aliliacha vazi lake na kukimbilia nje." Basi bwana wake Yosefu aliposikia maneno ya mkewe kwamba ndivyo mtumishi wake alivyomtendea, akawaka hasira, akamchukua Yosefu na kumtia gerezani, mahali walipofungwa wahalifu wa mfalme.
Ndio. Yes. Amen.
Lakini hata humo gerezani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu,
Yes.
akimfadhili hata kumfanya apendeke mbele ya wakuu wa gereza.
Ndio. Yes.
Hivyo mkuu wa gereza alimweka Yosefu awe mkuu wa wafungwa wote humo gerezani.
Ndio.
Kila kitu kilichofanyika humo kilifanywa kwa mamlaka yake. Huyo mkuu wa gereza hakujishughulisha tena na kitu chochote alichokabidhiwa Yosefu, kwa maana Mwenyezi.
Shida kule ziko tu, bado ibilisi anawindana na ile ndoto tu.
Ehe, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Anawindana na zile ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akiwa pale akifanya kazi, bibi ya Potifa akamujia, anamuita kila siku, anamwambia I love you, nakupenda, tafadhali nakupenda.
Aha. Anamuinda tu kabisa. I miss you. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hey,
Na kuwa roho inahama.
nilipokuwa nasoma hii nilicheka, maana kumbe
Ndio. Ehe.
yule Yusufu baada ya kupelekwa kule, bado ibilisi hakuachana na zile ndoto zake, anamuita tu, lengo ni amalize zile ndoto na aje ahakikishe ya kwamba amemtenganisha ama Mungu amewacha kumulinda.
Ehe. Kabisa anafuata. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Amen.
Amina.
Naye Yusufu alikuwa na mjua Mungu, alikuwa mcha Mungu.
Ehe. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bibi ya Potifa akaingia, akamwambia, hai, kila kitu kilicho huku ni mimi, ni mimi husema.
Aha. Ehe. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, napiga na nikiangalia katika kiroho, Yusufu
Ndio. Ehe. Ehe.
Alinyamaza, anamwambia hapana, siwezi, nitamkosea Mungu wangu.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Naye bibi ya Potifa anamwambia hapana, samahani, nakupenda mimi.
I miss you.
Yes.
I love you.
Amen. Haleluya.
Hiyo yote nakufeel sana.
Yote.
Waliongea sana by the way.
Wakaongea mambo mengi. Akamwambia nijiruhusu. Jiachilie kwako mimi.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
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 Lakini Yusufu hakukubali.
Oh yes.
Maana alijua kilichomo ndani yake.
Kabisa.
Maana alijua yaliyo ndani yake sio kumalizika.
Yatafutwa.
Na alijua ya kwamba bibi ya Potifa anataka kumaliza ndoto zake.
Oh yes. Awe ndoto.
Amen.
Amen.
Ametumwa. Amen.
Onage kiroto.
Amen.
Amen.
Ingelikuwa niwe bosi ungesema aje?
Bosi angepita naye mara moja. Angekamata. Angekamata.
Mwangi wa muthamaki. Amen.
Amen.
Lakini hapo angesema ndio.
One.
Nimefika.
Nĩndakinya kuo. Indo cia mũthamaki.
Bibi wa mũnene. Wa mũnene.
Nipatiwe gari.
Leo ni leo.
Kameivana.
Haleluya.
Oh yes.
Lakini Yusufu hakuangalia hayo. Hakuingiwa na tamaa za mwili.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakupatwa na tamaa za mwili. Amen.
Amen.
Bibi harusi akamkamata. Akamwambia, tafadhali Kuja.
kuja. Kuja na huku.
Kuja, nakupenda.
Namna gani wewe?
Nakumisi leo.
Nakufeel.
Nakufeel.
Ashindwe kabisa itani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Saitani. Kimunya.
Yusufu akaangalia akaona hapa kumeharibika. Hapa kimeumana.
Ndio.
Nitajikuta kwenye matatizo. Na ndoto zangu sitaki kuzimaliza.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Pigania ndoto yako.
Pigania ndoto yako.
Kabisa.
Ukiwa na ndoto, by the way, nikuambie. Majaribu ni mingi.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Unaweza ona mtu tu. Kama ni kijana na uko na ndoto zako.
Kabisa.
Kama msichana kanatoka kule kanatoka. Kanakuja kanakukamata.
Kabisa.
Na juu wewe huelewi kilicho ndani yako. Kinaisha.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Imagine.
Inaishia hapo. Unaingia sasa kwa shida. Mungu naye anakuwasha.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Linda ndoto yako kijana. Linda ndoto yako kijana.
Yes.
Wako watu wanataka kumaliza. Amen.
Wezi wa ndoto.
Umepanga, uko na ndoto za kufanya harusi.
Kabisa. Kamrembo kanakuja.
Unataka kufanya harusi ya kimataifa. Amen.
Amen.
Kama mtu kila kanatoka na huko. Hujui kametoka wapi. Kanakuja kanakuchanganya akili. Kijana.
Amen. Kikamejipodoa podoa.
Kanakuja kamevaa miniskirt na tumbo kati. Ukiangalia unasema hapa ndipo. Hujui ni mahindi unarushiwa.
Huyo ni mke wa Potifa.
Ndio.
Eni.
Huyo ni mke wa Potifa ametumwa.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Anakanyaga kama bata.
Ati akitingiza tingiza.
Unajua ukiangalia bata, unaweza dhani bata iko na maringo.
Rudi hapo tena, hapo wa kutingiza.
Iko nakuja. Nakuja hapo.
Ndio.
Ukiangalia bata, unaweza dhani bata iko na maringo.
One, ikitingiza.
Hata mbele namna gani? Amen.
Amen.
Na wewe unaona kamoto kamekuja, kamejipodoa. Ni mweupe na amejipodoa.
Sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku kumeongezwa ile sijui inaitwaje?
Kumepigwa dawa. Kuna kansa nyingine.
Unaangalia. Uko na ndoto za kufanya harusi, lakini bibi ya Potifa ametumwa.
Kabisa.
Ametumwa. Amen.
Amen.
Anakuja.
By the way, hapo hapo wa
Anakanyaga vizuri sana. Amen.
Uso ni mweupe, lakini mikono ni myeusi.
Mikono ni myeusi.
Utanuka bwana, wacha kudhikishwa. Ni kujipaka. Wewe.
Amen.
Peleka, ukitaka mzuri hapo kwa apostle.
Yes.
Peleka yeye swimming pool. Ndio, aingie huko uone, wewe. Utashangaa sana. Akiona.
Haleluya.
Amen.
Unajua, kuna Mzee mwingine alikuwa anasema hivi, nilikuwa nasikiliza ushuhuda wake, testimony, akisema alienda baa, wakapiga wimbo, akaangalia, Akaona mrembo ako hapa, Amejipodoa vizuri, huku amevaa hivyo, tutia kulitule kwa ida ida ida.
Ndio. Akaona mrembo. Ndio hiyo. One. Kucha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaangalia akaona huyu ndiye, akamchukua, mpaka loji.
Akasema kanaivana.
Walipofika asubuhi, kuamuka, kuangalia ule ni mbuzi.
Ndio. Hapa ni ngozi.
Nini alikuwa amejipaka ilipanguza yote na nini na blanketi, akakuwa mweusi.
Haya.
Anashangaa huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Shuka,
Wasia, angalia mzuri.
Angalia mzuri. Kijana uko mahali hapa, ikiwa mmoja wao. Onyesha angalia mzuri Usije ukachanganywa.
Kabisa. Peleka simu.
Ndio.
Peleka simu.
Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yusufu, nakupenda, natamani kulala na wewe. Haleluya.
Amen.
Nataka nilale na wewe. Amen.
Amen.
Yusufu, nakuambia mafuta haikaliwi.
Ndio.
Mafuta haikaliwi. Haleluya.
Amen.
Yule kijana alikuwa na mafuta ya hali ya juu sana. Amen.
Amen.
Alipokamatwa akaona hapa hapana, sitaweza. Akatoka mbio, akamwacha kwa nyumba pamoja na kijaketi chake, akatimua mbio.
Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye mke wa bibi ya Potifa alipoangalia akaona hapa na hapo, akacheza kiyeye haraka haraka, akapiga nduru, akasema, wewe, kujeni muone, anataka kunikamata, kujeni muone, alikuwa anataka kulala na mimi, huyu mliyetuletea.
Ndio. Ndio.
Amen.
Kwa sababu ya ndoto.
Haleluya.
Amen.
Huyu mliyetuletea sio mzuri. Akaweka ile jaketi mpaka bwana yake akarudi. Aliporudi Yusufu akakamatwa, akapelekwa kwenye gereza, na Biblia inasema kana kwamba hata akipelekwa kule kwa gereza, Mungu
Alikuwa na yeye.
Yuko gerezani alikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa na yeye.
Hakumwachilia na angefanya yale
Angeachwa kabisa.
Angefanya
Na ndoto ingekufa.
Ndoto ingekufa Wewe bwana, ukifanya mambo mengine angalia, labda ndio maana unateseka, labda ndio maana mambo yako yetu nzuri Labda ndio maana kazi yako imeisha.
Kabisa. Oh my God. Kabisa. Kubali.
Haleluya.
Amen.
Ndio ulikubali na wewe ukaishia hapo, Unaishi maisha ya kuteseka.
Kabisa.
Ni nini kulienda jameni?
Chunga ndoto yako.
Ulikubali. Ulimruhusu shetani ndani yako, naye Roho wa Mungu akaondoka, ukaachwa, unaishi kuteseka.
Ndio. Oh yes. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Akapelekwa gerezani, naye Mungu hakumwacha kule gerezani, akiwa pamoja na yeye.
Oh yes. Hata kwa hiyo gereza.
Akiwa wapi? Ako hapo akimulinda ndio ndoto zake zisije zikamalizwa.
Ndio.
Wacha nikuambie, mahali walikurusha, mahali walikupeleka,
Ndio. Jehova atakuwa na wewe.
hapo
Atatembea na wewe.
hapo, akilinda ndoto zako, akilinda nyota yako, kumaliza.
Oh yes. Ndio hiyo. Atakuachilia. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Atailinda ndoto yako. My God.
Hapo hapo anakudharau
Kabisa. Kwa hiyo soko ya viazi mbili. Bado ako na wewe.
Ako na wewe hapo hapo tu.
Tunza ndoto yako.
Anakulinda.
Oh yes.
Na wewe unalalamika kazi iendelee. Kumbe Mungu kuna pale anakupeleka.
Wachilia ndoto.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ndio. Akawekwa gerezani. Amen. Alipowekwa, kumbe hapo gerezani akaona amefika mwisho. Hapa sio mwisho wangu mimi. Kuna mahali umefika ukaona kana kwamba hapa ndipo mwisho wangu, hapa ndipo nimeishia. Usilie tena, Wa baraka.
Amen.
Amen. Hapo naona umefika mwisho. Hapo Alipowekwa gerezani, aliona nimeisha.
Mungu anachukua. Ndio.
Siku tena akawekelewa mambo machafu ambayo hakufanya, mambo ya aibu kijijini ambayo hakufanya.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wacha nikuambie, ni heri watu wakukatae na wakutenge kuliko Mungu akikuacha.
Oh yes. Amen.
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 Alikataliwa na ndugu zake, akakataliwa na marafiki, wakamuuza, waliouziwa wakamuuza, akatupwa, lakini Mungu hakumwacha. Haleluya.
Ndio.
Usijali ukisema nimeachwa jamani na wazazi, nimeachwa jamani na marafiki zangu, wamenikataa, nikienda kazini sipewi kazi, wamenikataa. Kuna mahali Mungu anakupeleka na yeye hawezi akakuacha.
Kabisa. Na mahali ulikataliwa pakuwa pako.
Ndio.
Kuna pahali pako.
Kuna pako na hao hao tu wanakukataa, utakuja kuwasaidia.
Kabisa.
Tutasoma hapo mbele utasikia. Hao tu waliokukataa, wakakudharau, wakakupiga, watakuja kukuinamia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Usijali ni mapito unayopitia, usijali ni shida tu unazopitia. Wewe tegemea tu Mungu. Kijana, tegemea Mungu.
Tegemea Mungu.
Mama, tegemea Mungu.
Tegemea Jehova.
Baba, tegemea Mungu tu. Usiangalie wanaokutesa, usiangalie wanaokudharau, angalia Mungu. Amen.
Amen.
Angalia Mungu. Haleluya.
Amina.
Na hakika hata kukuacha, hautaachika kamwe.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dadi, tusome ile ya mwisho.
Sababu ya masaa. Kimbia haraka haraka hapo tu Mwanzo chapter 45 verse 1. Because of time, mambo ni mengi leo, kwa hivyo tukibakilia kidogo. Mwanzo 45 verse 1 yasema hivi. Nimefika hapo. Mwanzo 45 verse 1 to 7, naenda mbio haraka ndio tumalize. Hapo Yosefu akashindwa kujizuia mbele ya wote walioandamana naye, akawaamuru watoke nje. Hivyo Yosefu alikuwa peke yake alipojitambulisha kwa ndugu zake. Verse 2. Lakini alilia kwa sauti kubwa hata Wamisri wakamsikia. Hali kadhalika na watu wa jamaa ya Farao nao wakasikia. Yosefu akawaambia ndugu zake, "Mimi ni Yosefu. Je, baba yangu angali uhai?"
Yes.
Lakini ndugu zake wakapigwa na bumbuazi mbele yake, hata wakashindwa kumjibu. Yosefu akawaambia ndugu zake, "Tafadhali songeeni karibu nami." Walipomkaribia, akawaambia, "Mimi ndiye ndugu yenu Yosefu, mliyemuuza Misri.
Ndio.
Lakini sasa msifadhaike wala kujilaumu kwa kuniuza.
Ndio. Yes.
Mungu ndiye aliyenileta huku niwatangulie ili niyaokoe maisha ya watu. Huu ni mwaka wa pili tu wa njaa nchini, na bado kuna miaka ingine 5 zaidi ambapo watu hawataweza kulima wala kuvuna.
Ndio. Yes.
Mungu alinileta huku niwatangulie ili kusalimisha maisha yenu, mbaki hai nchini na kuwakomboa kwa ukombozi mkubwa."
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipowekwa pale gerezani, hakudhani amefika mwisho.
Oh yes.
Akapatiwa mamlaka, akapatiwa kila kitu, akitawale.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, huyu Mungu ni nani? Mahali walikutupa tu, utapatiwa mamlaka ya hapo.
Kabisa.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na haikuwa ya kawaida. Nikiangalia mimi naona hii njaa ilikuwa tu ni mipango ya Mungu.
Ni Mungu alisababisha.
Ndio wale waliomfanyia yale mambo waje wamtafute.
Kabisa.
Basi hapo zile ndoto zake zimeanza kutimia na zimeanza kufanya kazi.
Oh yes. Kabisa.
Nyota yake imeanza kung'aa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kukaja njaa kubwa sana ambayo ilitetemesha ulimwengu.
Kabisa.
Praise God.
Amen.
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 Na akiwa kule wale ndugu zake wakaingiwa na njaa, wakatoka wakaenda kununua chakula.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoenda walienda hadi kwa ndugu yake waliyemchapa na kumuuza, waliomuumiza wakamtupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Wakaenda kumtafuta. Walipofika hawakujua kama ni yeye.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amesha.
Hawakujua. Haleluya.
Amen.
Hata wewe nakuambia hivi hawatakujua.
Kabisa.
Hawatakujua. Walikurusha utateseke.
Ikitimia.
Wakikupata tena hawatakuelewa, hawatakufahamu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawakumuelewa kamwe, hawakujua kama ndiye yule ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawatakujua Bosco.
Kabisa.
Ndugu zangu hawatawajua. Haleluya. Maana kile walichotarajia walidhani pele amekufa, huyu alishakufa.
Kabisa.
Amen.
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 Amina.
Watu wakateke wakule kwetu nawaona hawatawajua.
Yes. Kabisa.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Hawatawaelewa.
Ndoto ikitimia hautajulikana.
Ndio. Alipofika wakakuja wamejawa na njaa kali, wamebeba magunia, wanatembea wamepigwa na jua, jua limewaka.
Kabisa. Mapigo ya Mungu. Ndio.
Maadui zako watateswa tu, watasumbuliwa tu, watateswa tu.
Kabisa.
Mungu atawachapa
Vile walikupangia maovu, Mungu atapanga pia kwa sababu yao. Amen.
Itawarudia wao wao tu.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Wakakuja wakamkuta Yusufu, lakini hawakuelewa ni nani.
Oh yes. Oh yes.
Akawawekea chakula na zile pesa walizokuwa nazo akawawekea kwenye magunia sawa.
Oh yes.
Waliporudi nyumbani kwenda kufunua magunia ya chakula, wanakuta pesa ziko kule kule tu, kila kitu kiko huko, wako na chakula na pesa wako nazo.
Kabisa. Kila kitu iko. Imebadilika. Oh yes.
Wakaanza kujiuliza, kwani yule ni nani? Haleluya!
Amen.
Ni nani huyu aliyetuuzia chakula?
Kabisa.
Wakamwambia baba yao, kamwambia pesa tunayo na chakula tunayo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Wakarudi round two.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yusufu akawaangalia, akashindwa na akalia sana.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akalia sana akikumbuka waliomtakia na akiangalia shida wanazopitia.
Kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walikuwa na ng'ombe mingi na mbuzi mingi, lakini hazikuwasaidia wakati wa kiangazi, maana zilikufa.
Oh yes.
Ile ndoto ya Yusufu, hiyo ndoto ndio iliwasaidia.
Oh yes. Kabisa.
Wacha nikuambie, hiyo ndoto yako tu, wanaodharau hiyo kazi yako, wanaodharau tu ndio utakuja kuwasaidia, wapende wasipende.
Ndoto yako itimie pia. Ndio. Itawasaidia. Kabisa. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio itakuja kuwasaidia. So usilie, usikate tamaa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipitia mambo magumu, sijawahi waambia ushuhuda yangu by the way.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Na juu ya masaa usiwaambie leo, hiyo siku ingine.
Sitawaambia leo. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Imeisha.
Haleluya.
Amen.
Watakutafuta na watakupata.
Kabisa.
Mungu akuwa amekuweka kiwango kingine ambacho wote hawakutarajia wakukute.
Kabisa. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakukuta kwenye kiwango cha juu. Nikimalizia ninawaambia hivi tu, Tunza ndoto.
Kabisa. Tunza ndoto yako.
Tunza ndoto. Wakula ndoto ni wengi sana.
Kabisa.
Wengi. Hata wazazi wanaweza kukula ndoto zako.
Kabisa.
Kaisha kabisa. Ukiwaita wazazi, babu zako wanaweza wakakumaliza na uchawi ukimuita babu tu.
Oh yes. Ndio.
Tunza ndoto.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utaenda mbali. Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wapendwa, mbarikiwe na Mungu.
Kabisa.
Sasa
Salimia mwenzako mwambie tunza ndoto yako. Mugeithie wewe ũtanyamũkĩte, mwambie tunza ndoto yako.
Tunza
Mwambie kuanzia leo hiyo ndoto yako itatimia. Itatimia. Na kutabiria leo ya kwamba ndoto yako itatimia. Kama uliota ukijenga, hiyo ndoto itimie leo. Itatimia leo. Wale wote waliota.